Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku ya leo Bwana ametupa tafakari ambayo tutakwenda kuitafakari kwa pamoja. Tuone Roho Mtakatifu anatuasa nini, anatufundisha nini, anatuelekeza nini katika siku ya leo. Tunaiweka siku ya leo chini ya mikono yake Bwana. Ametupa neema ya kuiona na wacha tumshukuru kwa pamoja. Bwana Yesu asante, twalibariki jina lako, twalitukuza. Ni siku njema umetupa, nasi tumeipokea kwa shukrani na tuko mbele zako asubuhi ya leo kwa moyo wa shukrani kukushukuru kwa kutupa uzima, hata siku ya leo imekuwa njema kwetu. Tuko mbele zako kwa ajili ya tafakari ambayo Bwana umetupa. Tunaomba ukaseme nasi kupitia Roho yako Mtakatifu. Na wacha siku njema hii ikawe siku ya baraka katika maisha yetu, sawa sawa na neno lako. Kwa utukufu wako twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Karibu Roho Mtakatifu ukaseme nasi. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Tafakari yetu ya leo iko katika kitabu cha Warumi sura ya 12 kuanzia mstari ule wa 3. Biblia inasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii utoe unabii kwa kadiri ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo neno limekuja kwetu siku ya leo, Paulo akitoa kama kuasa Warumi. Naonekana kulikuwa wakati kunakuwa na hali ya kama mashindano, kudhibitiana, yani kila mmoja anataka yeye ama kufanya kama mwingine anavyofanya, ama kunungunika, kulalamika kwa jinsi mwingine anavyofanya, ama kuingiwa na wivu kwa jinsi gani mwingine anavyofanya. Hizi ni hali ambazo zinatokana ama zinafanyika, zinaonekana, zinakuwepo katikati ya mkusanyiko wa watu, aidha kazini, mahali mnakofanya kazi, nyumbani, katika familia, kanisani, kwenye utumishi na katika makundi mbalimbali. Watu wanapokuwa pamoja wametofautiana matabaka, na katika kutofautiana huko kila mmoja anakuwa na jinsi yake ya kufikiri, kuwaza, kuona na kutafakari pia, ambaye ndio inamuingiza katika maamuzi ya kutenda. Sasa kuna wakati ambapo inatokea labda mtu mmoja akafanya kazi vizuri, mkapewa kazi, mmoja akafanya kazi vizuri, ama mkapangwa mahali, mmoja akafanya vizuri. Na kwa nini akawa amefanya vizuri? Aliutumia muda wake vizuri kwa ajili ya kusimamia kufanya kile alichotakiwa kukifanya. Hakujigawagawa, hakulegea, hakushika hapa na pale, hakuwa mvivu, hakuwa mtu wa kuzungumza zungumza sana na kadhalika na kadhalika. Sasa ile hali ikamfanya aweze kusimama na kufanya kile alichopewa vizuri. Ukawa na mwingine ambaye ni mlegevu, mwingine kazi yake ni kupitapita na kupiga stori na kuwazuia watu wengine wasifanye, kwa sababu anaposimama na kukusemesha ina maana na wewe utasimama. Alafu inafika wakati sasa wa kupokea credit, kupokea thawabu.
Kupokea heshima, yeye anaikosa thawabu, anakosa ile credit, anakosa heshima ya kazi, inapotea. Mtu huyu anaingia katika kulalamika, anaingia katika kuona wivu kwa yule ambaye aliyefanya vema na kadhalika na kadhalika. Alafu anaingia kwenye mashindano. Sasa mashindano sio suluhisho. Mashindano sio dawa, kwa sababu mashindano siku zote humtoa mtu kwenye mkondo wake na kumuingiza kwenye mkondo mwingine. Kibinadamu unaweza ukaona ni sawa, lakini mbele za Mungu si sawa. Unaweza ukaona kwamba umeshindana ukafanikiwa katika hali ya mwili, lakini katika hali ya rohoni ukawa umeshapoteza, na ile ikakuletea ikawa na impact katika maisha yako ya kiroho ambaye ataweza kukupelekea kupotea milele. Kwa mfano, ukaingia kwenye mashindano sasa na ukatafuta njia shortcut ili uweze kufanya kama alivyofanya mwenzako, ama umemwona mwenzako anaenda vizuri, anafanya shughuli zake vizuri, mathalan kwenye utumishi ama kanisani, unaona mtumishi mwenzio anafanya vizuri na nini. Sasa siri ya yeye kufanya vile huijui, wewe unaingia kufanya mashindano na yeye. Ni sawa, unaweza ukashindana katika nje, kwa maana kimwili, na ukampita, lakini kukawa kumetokea upungufu mahali katika maisha yako ya kiroho. Maana ili uweze kushindana na mtu ambaye ana safari zake, kuna eneo ambalo utakwenda kutafuta kitu cha ziada ambacho kinaweza kikakutoa katika ule mtiririko ambao ulitakiwa kwenda nao. Mathalan, unaweza kwenda kwa waganga. Siku hizi kuna watu hata waliookoka wanaendaga kwa waganga kuroga wengine. Unaweza ukatafuta mbinu za kuharibu kitu cha yule ambaye aliyefanya ili wewe uweze kumpita, uonekane umefanya zaidi ya yeye, ambaye hiyo tayari ni hila. Yako mambo mengi. Sasa na mashindano huwa yanaambatana na wivu. Unaanza wivu kwanza, ndio mashindano yanakuja. Sasa katika wivu unaweza kuta umemsema mwenzio vibaya, kwamba unataka unamshusha kwanza kwa maneno, kwa vyovyote vile, alafu ili wewe upande uende juu, uingie kwenye mashindano kwa ajili ya kupanda kwenda juu. Sasa ushindani huo unakuwa haujabeba afya katika utekelezaji, na kama hujabeba afya katika utekelezaji, una madhara ndani yake. Ni mashindano ambayo yanaweza kawa yamebeba sura ambayo inaleta kifo ndani ya mtu cha kiroho, na pale ukajikuta umepoteza na ukasahau, maana wewe umefanya aim yako, ulikuwa unatazama kwenda mbele. Kwa hiyo ukajikuta labda umeharibu na ikaenda ikakukost katika uzima wako wa milele. Wako watu ambao wameondoka duniani katika hali kama hizi zilizoonekana za kawaida sana, lakini ndani yao walibeba matumaini ya kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini ilitokea tu kwamba wamejikuta hawajaenda na wameondoka duniani. Sasa ni hali ambayo tunatakiwa kuiangalia, tunatakiwa kuwa makini, na umakini ambao unatakiwa kuwa nao ni kutazama sasa mstari huu wa 13, ni kutazama sasa mstari huu, sorry, sio wa 13, tulikuwa kwenye mstari wa 3. Ni kutazama sasa mstari huu wa 3, lakini chini anasema uwe na kiasi. B anasema uwe na kiasi. Tumetoka kuzungumzia kunia yale ambayo sio yako. Wakati mwingine unaweza kwa sababu ya wivu ukaingia kufanya, ukaondoka katika kile unachotakiwa kufanya. Kuna watu hata watumishi wa Mungu wameondoka kwenye miraba yao kwa sababu ya mashindano, kuona mtu mwingine amefanya, wewe ukataka kunia makuu kwa sababu umemwona amefika juu. Wengine mpaka wamechukuliwa, wameingizwa katika kuabudu shetani, wameenda wakachukua vitu vya shetani, wameenda kufuata marafiki. Kama kuna mchungaji mmoja alitoa ushuhuda yake akasema alikuwa na rafiki yake, anaona kanisa lake linakuwa Yeye anaenda alikui. Sasa mimi nasema kanisa linalofundisha kweli haliwezi kukua kwa sababu shetani yani halikui likafikia kama uyoga kama jinsi wengine wanavyofikiria. Mtu anasema kwamba kama ili kanisa lina Mungu mbona halikui? Hamna. Ni kwa sababu kuna jinsi ambavyo watu wameshikiliwa na shetani na wanakataa, hawataki kusikia ile kweli. Kwa sababu hawataki kusikia ile kweli, basi unakuta ukuaji wake unakwenda polepole. Kule wanakokimbilia watu wengi ni kwenye njia pana inayoelekea upotovuni. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba mtu anaacha. Sasa mtu kaja akasema, mimi nikaona rafiki yangu kanisa lake linakuwa spidi. Nikamwambia ndugu yangu, rafiki yangu, inakuwaje? Mbona kanisa lako linakuwa hivyo? Mbona mimi nimeanza jamani, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, watu watano kanisani. Ni vipi? Akamwambia nitakupa siri. Tutakaa tutaongea. Wakakaa siku hiyo. Akamwambia kama umeamua basi twende nikupeleke, twende nikakuonyeshe nini nafanya. Tutakwenda mahali usiku, njoo usiku. Akajua anataka waje waombe. Akaenda. Haya, akaingia ndani ya gari, wakaenda kwenye pembezoni pa bahari. Kumbe yeye mwenzake ashanunuliwa, ashaingia kwa shetani na ashatoa taarifa kwamba kuna mteja anamleta. Basi wameshapanga. Fika pale kwenye bahari ile, akaenda kwenye maji, akafanya aliyoyafanya kama wanavyofanyaga. Katokea malkia wa pwani kaja, kajitokeza pale. Ndio akamwambia huyu hapa. Yule sasa kukimbia hawezi. Akashikiliwa, akaambiwa hapo utoki. Yaani limradi ushafika hatua ya kuona hatua hii. Kwa hiyo akaambiwa kanisa lako litajaa tena sana na utakuwa na nguvu. Lakini kwanza ulale na mimi, ufanye ngono na mimi. Yule mchungaji akafanya. Ile ni nini? Agano. Ameiuza nafsi yake kwa sababu ameingia katika agano lililowekwa saini na mwili, yaani kuunganishwa kimwili kwa njia ya ngono. Alalaye na mwanamke ameungamanisha nafsi yake na yeye. Sasa huyu aliyelala na huyu ameungamanisha nafsi yake na huyo. Basi kafika, wakapewa maelekezo pale, akaondoka. Alipofika kanisani, walikuwa wanamkesha yule mchungaji mwenyeji wake, alikuwa anamkesha kanisani kwake. Akampa nafasi afundishe. Alifundisha kuombea watu, kanisa linaanguka tu, akifanya mkono hivi watu wa wa. Basi kesho yake akaenda kanisani kwake akaanza kufanya hivyo na watu wakajaa, kanisa likawa kubwa. Lakini anasema alikuwa anatembea na hukumu ndani yake, anajua kabisa amemkosea Mungu na ajui afanye nini. Akawa anatamani. Watu wengi sasa kanisani, mambo makubwa yanafanyika, lakini nafsini mwake hana furaha, maana ameiuza nafsi yake mahali ambapo hakuwa amefikiria hata siku moja kwamba ataenda huko. Akaishi katika hukumu kwa muda mwingi, muda mrefu, lakini baadaye alikuja akatoka. Yaani sitaelezea hiyo maana nitashindwa kufundisha, nataka tu kukupa picha. Kunia makuu, alinia makuu, akajikuta mahali pabaya, lakini neema Mungu ilitosha kwake, akatolewa mahali pale. Sasa ili usije ukakutana na vitu vya namna hiyo, wengine wamekufa na kufa kwa sababu hawakuwa wanajua, walijikuta washaingia huko. Ili uweze kukaa vizuri, usije ukaharibikiwa, usinie makuu, uwe na kiasi. Usinie makuu, uwe na kiasi. Anasema uwe na kiasi kama Mungu alivyokugawia. Hapo ndipo panapobeba sasa, kila mtu kiasi cha imani amegawiwa. Usipasuke msamba kwa kushindana na ndovu. Usipasuke msamba kwa kushindana na ndovu. Watu wametofautiana, ndio maana hata Mungu ameweka tofauti za maumbo kibinadamu na hata kiunyama. Tuna sisimizi, tuna tembo, kuna wanyama wakubwa, kuna wadogo. Kibinadamu tuna wanene, tuna wembamba, Tuna warefu, tuna wafupi. So kila mmoja amejaliwa kulingana na. Sasa usinie makuu, usinie makuu, bali uwe na kiasi. Na kuwa na kiasi ndiko kutakapo kuweka katika hatua za kutokukaa katika mashindano. Zitakutoa kwenye wivu. Wivu, watu tunaoneana wivu hata kwenye utumishi, ni kwa sababu ya kunia makuu. Toshekeni na mlicho nacho. Mungu kama yani kwa jinsi ulivyo, kuna karama Mungu ameweka ndani yako itende kazi, ifae mahali fulani. Kwa jinsi ulivyoumbwa, kuna mtu anataka mtu wa aina yako. Usijichubue, usiongeze ukamtoa Mungu makosa. Kuna mwanamume anatafuta mwanamke mweusi, anapenda wanawake weusi, penda ngozi nyeusi. Haya, na wewe uliwekwa kwa ajili yake na umeenda kujichubua, hawezi kukuona, na mambo mengineo mengi. Kama ni uzuri, kaa na uzuri wako natural, usiongeze bandia. Mama mmoja akatoa shuhuda yake, alikuwa anajipamba sana aonekane, hakuwa kahaba, alikuwa anajipamba kwa sababu the whole theme about kujitengeneza, I mean kujipamba, kuongeza attachments zote tunazoongeza, foundation na nini, mpaka udongo kwenye uso na makorokoro mengine, ni ili tuonekane. There's something we are looking for. We are after something. Na hicho kitu unachotafuta, Mungu alishaweka yule mtu anayemtafuta yule ambaye wewe umemharibu. Kwa hiyo sasa unatafuta uonekane, lakini kumbe umejizibia mwenyewe. Umejikorogea simenti ukajiwekea huko juu, hauonekani tena. Yule mama akasema, sikupata mchumba bwana, lakini siku Bwana aliponitengeneza na kunibadilisha, nikapata mchumba na kitambaa changu kichwani, na ule kujichubua kwangu kuliondoka, niliachana nako, ngozi yangu imerudi nyeusi, nikapata mchumba, nikaolewa na nina watoto na mume wangu, tunakaa starehe na tunapendana. Haya, ndoa nyingi sasa hivi hazikai, sababu kumebebeshwa wivu ambao haunaingiza mashindano ndani ya nyumba, kutokuaminiana na kadhalika. Sasa tosheka na ulicho nacho. Anasema tosheka, uwe na kiasi. Maanake ni kwamba tosheka kama Mungu alivyokugawia kiasi chako. Amekufanya uwe na sura gani, ndio kiasi chako hicho. Yuko ambaye atakutazama, kuna macho yalishatengenezwa mahali yatakuona wewe. Tusitafute vitu vya kwenda kuanza kuvuta macho yaende hivi, yaende hivi. Mpaka wengine wanaoza pua, wakitafuta kuvuta pua sijui iendeje ikaeje. Mwisho mtu anaonekana kama jini, kama shetani, kama sijui kitu gani, kama tumbili, Kwa sababu anatafuta kitu ambacho sicho. Tosheka na jinsi ulivyoumbwa, tosheka na kile ulicho nacho, ondoka kwenye mashindano. Umeona huyu mwingine Mungu amembariki kwa kitu fulani, sio lazima na wewe ukipate hicho. Kuna eneo lako la baraka ambalo wewe sasa kwa kukimbizana na hayo mengine ambayo sio ya kwako, unakosa ule muda ambao ungefanyia kazi na kutendea kazi yale ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako, unatendea kazi mraba mwingine. Siku moja mimi nilikuwa hivyo Bwana, siku moja ndio nikaonyeshwa Bwana, niko kwenye shamba, mashamba yamepangana mengi, na mimi shamba langu naliona liko hapa. Shamba langu limebeba ndizi. Mazao lilikuwa ndani ya shamba langu lilikuwa ndizi, na zile ndizi zilikuwa ziko fupi fupi, ukisimama unaweza ukaziona, sio ndefu migomba inavyokuwa mirefu. Migomba ile ilikuwa mifupi. Alafu kila mgomba umezaa, kila mgomba umezaa ndizi nene nzuri, zilikuwa ndizi za kisukari. Nimesimama hapo, lakini naona mpaka mwisho wa shamba lilikuwa kubwa, na ndizi naziona njano, yellow, unajua ndizi za kisukari zimenenepa, naona haya mpaka uko mbali. Lakini cha ajabu, nilikuwa nimesimama naziona, lakini sikuwa ndani ya shamba langu. Kwa maana yake ni nini? Nilikuwa sina uwezo wa kuvuna. Nilikuwa nimesimama mpakani mwa shamba langu na mtu mwingine. Na kusimama mpakani sio kwamba nilikuwa mpakani upande wa shamba langu, nilikuwa mpakani upande wa shamba la mtu mwingine, kiasi ambacho niko mahali kwamba nilipokuwepo siwezi kufanya kitu katika shamba hilo, maana si langu nilikokuwa nimesimama.
na siwezi kufanya katika shamba langu, maana siko katika eneo langu. Sasa huyo ndiyo mtu ambaye asiyetosheka, asiye na kiasi, anayeacha mahali pake na kwenda kuingia katika mahali pa mtu mwingine. Anakuwa hawezi kufikia hatima yake, hatima ya Mungu. Ndio maana unakuta mtu anabaki katika mahangaiko, kwa sababu hawezi kukamata kile ambacho ni chake cha kudumu, ambacho kitatengeneza mazingira ya amani ndani yake. Mtu huyu hata akipokea, hata akipata, atabakia kuwa mtu wa kustruggle tu, kwa sababu kupokea kwake alipokea katika njia ya ushindani. Asema kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzie. Wewe jinsi ulivyo ni kiungo katika mwili wa Kristo. Usitafute ukaona kwamba kwa sababu uso unaonekana na wewe ukataka kuwa uso. Ndio hiyo ambayo watu shetani anawafanya watu kwamba kwa uso viungo vingine vinapiga kelele huko. Wewe uso kwa nini unaonekana peke yako na mimi sionekani? Mimi nataka kuonekana pia. Na mimi nataka kuonekana. Ai, nataka kuonekana. Unaanza kushindana na uso. Unaenda kuvaa nguo fupi, unaacha maungo yako uchi. Unaenda kukaa maziwa unayaacha wazi. Unaenda kuvaa nguo tumbo unaliacha wazi. Huo ni ujinga. Ndio hii sasa. Nasema we uso kwa nini unakaa wazi? Na mimi sikai wazi. Kwa hiyo unaenda kuanza kutembea uchi, kuonyesha maeneo ya maungo yako ambayo hayastahili kuonekana. Unaanza kuyaonyesha. Design inakuja sasa. Kama sasa watu sasa wanavaa kaptula, wanaume kwa wanawake wote wameamua vae kaptula sasa. Neema Mungu itoshe watu. Kaptula za kubana fupi, wanaume nao pia. Shetani naye ameshawahubiria. We mapaja we, kwa nini unafichwa fichwa we miguu, kwa nini unafichwa fichwa? Kwa nini hutaki kukaa kama uso? Miguu inapiga kelele. Kila siku suruali, kila siku suruali, socks, suruali, viatu. Nataka kuonekana bwana, mambo gani haya? Hebu nitangaze na mimi. Haya, wameambiwa wavae sasa suruali fupi, nini hizi? Kaptula fupi za kubana. Maungo yaonekane, na kule ambapo utaziba kidogo watu wakuone ulivyo, pamoja na kwamba hawataona ile asilia ya ngozi. Shetani huyo, kwa sababu ya kutokutosheka. Maungo yanapiga kelele. Biblia inasema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Na anasema vile ambavyo anasema wala kiungo wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzie. Kila eneo linamhitaji mwenzie. Kwa hiyo tujifunze kukaa katika utoshelevu tuliotoshekeshwa na Bwana, na tukatendee kazi katika eneo nililoko, ili Bwana aweze sasa kuniinua katika eneo hilo. Kila mkondo ambaye Mungu ameutengeneza ndani ya mtu una hatima yake iliyo nzuri na bora. Ni kwa sababu tunakuwa tumeondoka katika eneo, ndio maana tunashindwa kuiona hatima yetu. Lakini turejee katika maeneo yetu ili tuweze kuiona hatima yetu. Hii ni tafakari yetu ya leo. Usinie makuu, tosheka na jinsi Bwana alivyokuumba, tosheka na jinsi Bwana alivyokufanya. Usitafute viungio vingine vya kuongeza, vitapoteza sura ya mwili wa Kristo. Ndio maana mwili wa Kristo unashindwa kuonekana katika sura yake, kwa sababu tumechukua viwekezo vingine, attachments, tukaweka katika viungo vyetu na tukaenda kukaa katika mwili wa Kristo, tukaonyesha sura mbaya. Wacha neema Mungu itutoshe. Uwe ni kazini kwako, usitafute kushindana na watu wengine. Uwe ni kwenye biashara, usitafute kushindana na watu wengine. Mwamini Mungu, mtegemee Mungu, Mungu akulishe. Tengeneza mazingira ya kuifanya biashara yako ikae vizuri. Yamkini wakati mwingine ni wewe umekaa katika upungufu. Tengeneza mazingira ya kazini kwako uweze kutenda kazi vizuri. Yamkini katika eneo lingine ni wewe umeshindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tengeneza mazingira katika ile eneo uliloko ili uweze kufanya kazi vizuri. Kama ni kwenye ndoa, tengeneza mazingira ya nyumbani kwako vizuri, mazingira yako mwenyewe kama mume, kama mke, ili basi uweze kuitengeneza nyumba yako. Na kama ni kwenye utumishi, simamia ile nafasi uliyopewa.
Na uitengenezee mazingira mazuri, Bwana atakuinua kutoka katika hilo. Bwana alimuinua Daudi akiwa kutoka mchunga ng'ombe, mchunga wanyama, akamuinua mpaka kuwa mfalme. Unaweza ukainuliwa mpaka ukawa mfalme. Usije ukaingia katika mashindano. Mashindano yatakutoa kwenye mkondo. Mashindano yatakutoa kwenye mkondo. Sauli aliondolewa kwenye nafasi yake, alienda kufanya kazi sio ya kwake, akaingia katika nafasi ya Samueli kwa sababu alitaka kushindana. Neema ya Mungu itutoshe katika siku ya leo na tuweze kuishi katika mapenzi yake. Kukaa katika nafasi yako itakupa kuyafanya mapenzi ya Mungu na itakupa kumaliza kama mshindi. Utapokea kikombe chako katika ule mkondo ambaye Mungu alikuwekea na si katika mashindano. Mungu akubariki katika siku ya leo. Wacha tuombe pamoja. Yamkini yuko ambaye amekwenda kinyume, yamkini yuko ambaye ametoka akaenda mbali, yamkini yuko ambaye ameshindwa katika maisha yake, lakini Bwana anaweza kutusimamisha tena. Wacha siku ya leo na saa hii tuianze kuitumia, Bwana akaweze kututendea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, niko mbele zako Bwana. Ninaomba katika neno hili ambalo Bwana umesema nasi. Ni neno dogo fupi, lakini ni neno la msingi katika maisha yetu. Maana watu wengi tumeshindwa kusimama, tumepoteza dira, tumepotea, tukashindwa kuonekana katika sura ambayo Bwana ulitaka tuonekane, kwa sababu tulipoteza ile nafasi yetu ya kwanza. Turejeshe katika nafasi yetu ya kwanza yale ambayo tuliyoyaharibu katika maisha yetu, tuliyoharibu katika miili yetu, tulioharibu katika kazi yako, tulioharibu katika utumishi wetu, tulioharibu katika biashara. Biashara ulitupatia tufanye ili watu waweze kupokea kutoka katika biashara hiyo, tufanyike kuwa mfereji na watu wengine waweze kubarikiwa. Tukaharibu na kazi za mikono. Bwana turehemu, tukaharibu familia zetu. Bwana uturehemu, utupe neema ya kusimama. Naomba ukamtazame mama yule na baba yule, ukampe neema ya kusimama tena. Tuinue tena katika siku ya leo, tutoe katika uharibifu tuliokaa ndani yake, tusimamishe tena, tunakung'uta mavumbi, tupe kuinuka tena na kutembea katika ujasiri kama jinsi ulivyotuumba katika eneo, haijalishi eneo dogo namna gani. Daudi alikuwepo kule porini, hakujua yaliyokuwa yanaendelea nyumbani kwao, lakini wewe ulimtuma Samueli kwenda kumtafuta Daudi. Bwana Yesu, tunarudi kukaa katika nafasi zetu, ukamtume Samueli atufuatilie na kuja kutupaka mafuta ya ushindi, ya uweza, ya mamlaka, ya baraka, ya mafanikio, ya ustawi, ya kujulikana, ya kuonekana. Unaweza ukamtambulisha Daudi toka porini. Wewe ndio ulitumana akaitwa, na wewe unaweza ukatumana mahali ambapo ulipotuweka kwa muhula na wakati wako ukafika, ukatusimamisha tena. Katika jina la Yesu twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, tuinue peke yako Bwana, tusimamishe mwenyewe na tukaweze kumaliza vizuri katika maisha yetu hapa duniani. Twajiweka wafu mikononi mwako na familia zetu na ndugu zetu. Kwa utukufu wako Baba, naomba ukawatunze na kuwahifadhi na kuwafanikisha katika maisha yao pia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ibariki siku ya leo iwe siku njema kama ilivyokusudiwa nawe Bwana katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tunapokea yale uliyoweka kwa ajili yetu siku ya leo. Mungu akubariki msikilizaji na mtazamaji wa tafakari ya leo. Uwe na siku njema katika baraka alizoziachilia Mungu kwa ajili yako.